Shukrani kwa kuendelea kuchagua kukaa nasi katika Uchumi Zone. Kipaumbele kikubwa tunaliangalia zao la parachichi, na ni kwamba baada ya wakulima wa zao hilo nchini Tanzania kupigia kelele kwa kipindi kirefu kitendo cha wafanyabiashara wa Kenya kuja kununua malighafi hiyo na kugonga nembo ya taifa lao ili kuitangaza, hatimaye mwarobaini wake wa vita hiyo ya biashara umeweza kupatiwa ufumbuzi. Joktan Miefu ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Mchezo huo mchafu sokoni unatajwa kufika kikomo na kurejesha tumaini jipya kwa wakulima nchini, hususani wa kanda ya nyanda za juu kusini, kutokana na kampuni ya kizalendo ya Tanzania ya Romeo Impex Limited kuanza rasmi biashara ya usafirishaji wa tunda la parachichi kwenye bara la Ulaya, Asia na Umoja wa Nchi za Kiarabu. Kabula Enoch ni mkurugenzi wa kampuni hiyo, anaeleza alivyolazimika kufanya utafiti na kubaini wafanyabiashara wa Kenya wanagonga nembo ya taifa lao kwenye parachichi za Tanzania.
Nilikwenda Spain nikakuta kuna matunda yameandikwa, maboksi yameandikwa made in Kenya, yale matunda yanaonekana ya Kenya, lakini mimi najua ni ya Tanzania. Nikaenda Dubai nikakuta vitu vingi vinaonekana ni Kenya, wakati Tanzania pia tunavyo, lakini nikaja kugundua kwamba hata Wakenya wanakuja kuchukua nchini kwetu wanapeleka huko kwa kupitia bendera yao ya Kenya.
Pamoja na kuamua kujitosa katika biashara ya usafirishaji wa parachichi, huku akikabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwenye makampuni mengi ya kigeni, Kabula anasema wakulima wengi wa Tanzania wanazalisha parachichi linalokosa ushindani sokoni.
Yaani hata tuwe wafanyabiashara milioni 1 wa Kitanzania tupeleke soko labda huko Europe, hatuwezi kulimaliza soko. Mzigo mzuri kwa bei nzuri, nikaweza kujitangaza au kuitangaza tunda letu la Tanzania na kuitangaza nchi yetu, tungeweza kufika mbali kama wenzetu wa Kenya.
Ujio wa mnunuzi huyo unarejesha matumaini kwa wakulima katika msimu huu wa mavuno ya parachichi, ambapo wakulima hao wanadai kwamba wanaendelea kuboresha mazao yao.
Lakini kwa sasa tunashukuru kwamba baadhi ya Watanzania wameshaanzisha kampuni na wenyewe sasa wamekuwa ndio wateja wetu wa kununua mazao yetu ya parachichi.
Hiki kilimo kwa kweli tukazane kukilima, kina faida kubwa.
Ni kampuni ya Tanzania, ni kampuni ya Mtanzania mwenzetu, ametupatia oda tani 80.
Zaidi ya tani 80 zimevunwa wiki hii na kupelekwa sokoni.
Haya, parachichi hilo linalimwa mikoa mbalimbali hapa nchini, Ruvuma kule, Iringa, Rukwa, Katavi na mikoa ya kaskazini. Parachichi ni miongoni mwa kilimo kikubwa kabisa. Kabla ya Jacob Mbuya kutupeleka viwanjani, tuangalie maoni aliyotuandikia kuhusiana na siku ya kimataifa ya baiskeli. Yapo maoni mengi, lakini miongoni mwao ni Edibili Felichemi wa Kilindi, Tanga. Yeye ameandika kule Tanga pia. Si haba kuna baiskeli kule. Kaandika huku kwetu Tanga, baiskeli ni utamaduni wa tangu kitambo tu. Magari tumewachia huko Dar es Salaam, tunafurahia usafiri wetu wa asili. Huyu hapo Edibili Felichemi na ujumbe wake huo katika maoni ambayo ametuandikia. Lakini mwingine ni Mwanahamisi Kitemo wa Igawilo. Yeye maoni yake anasema kumbe kuna siku ya baiskeli, anaishangaa. Sisi hatujui hilo, sisi tunajua kuendesha tu kwa raha zetu. Siku ipo, na kikubwa zaidi naona Umoja wa Mataifa wanasema kuanzia mwaka 2018 hadi 2030 baiskeli iwe kama nyenzo ya kuwezesha binadamu kuwa na nguvu, sio tu kufanya mazoezi, lakini kumfanya binadamu kuwa na mwili wake kutenda shughuli. Mbuya atatupeleka viwanjani. Mimi Godfrey Kusona na hii ni Habari Clouds.